Kwa jina lako Aziza ndilo ninaanzilia, nataka kuwauliza ndugu zangu insia, nini kinawapumbaza kwetu kutokuingia? Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi? Kipi kinawazuia? Giza linawazuia, mwatabika na dunia kweli kutoijalia, mpaka mnazamia mbizi kujipigilia. Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kama ilivyo desturi yetu ya kwamba tunapita maeneo mbalimbali kwa sababu ya kutaka kufahamu mwendeleo wa jumuiya katika jamati mbalimbali, tukiwauliza watu kadhaa ili waweze kueleza jinsi zilivyopatikana katika vijiji vyao hizo jamati. Hapa mbele yangu kuna hawa wazee ambao wanaonekana. Hapa tulipo pia ni katika kijiji cha Nahukahuka ambacho pia tunataka tufahamu jamati iliingia vipi. Juu ya jambo hilo kuna mzee wangu hapa ambaye anasema kwamba mwanzilishi wa jumuiya katika kijiji hiki cha Nahukahuka alimhubiri yeye mpaka akaifahamu hiyo jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, kisha yeye ndiye akahamia katika kijiji hiki cha Nahukahuka. Kwa hivyo lengo hasa ni kufahamu alitumia njia gani hasa katika kumhubiri mpaka akafanikiwa kuelewa, hatimaye akaingia katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya.
Mimi kwa jina naitwa Athumani Ali Ongele kutoka tawi la Mtwara. Historia yangu ni kuanzia Nachingwea. Wakati mwaka 1982 nikitokea Newala Jamaat, yani baada ya kuwa katika chuo cha Newala, Sheikh Makbul Hamid Zabi, marhum Sheikh Makbul Hamid Zabi aliniamuru niende katika eneo langu la kuzaliwa ambako ni Nachingwea, wilaya ya Nachingwea. Baada ya kufika kule Nachingwea, kama kawaida yetu sisi wanajamaati, kazi kubwa yetu ni tablighi au mahubiri, kuieneza Islam Ahmadiyya ili watu waelewe, kuuza vitabu kwa kutumia baskeli sehemu mbalimbali. Kwa nafasi hiyo, sehemu ya kwanza nilianza kwenda maeneo ya Naipingo kuuza vitabu. Baadaye nilianza kutembelea katika kila kitongoji cha Nachingwea kuzunguka eneo la manispaa ya Nachingwea. Siku moja katika mwaka huo 82 nilielekea maeneo ya hospitali kuu ya Nachingwea, tena karibu kabisa na bendera ya taifa. Nilikuwa maeneo yale, basi watu wengi walikuja kuangalia vitabu na kununua vitabu. Mwenyezi Mungu, katika wale watu waliokuja, mmoja wapo Bwana Swalehe Mbonde, ambapo mbele yangu kuja kwangu yupo, akaviona vitabu, akafurahishwa na vitabu vile vya Kiislamu, akachagua baadhi ya vitabu kama vitano.
Na akanieleza kwamba yeye yuko hapa hospitali anauguza shemeji yake, hivyo anaviomba hivi vitabu vitano, atalipa pesa kesho, kwa sababu yeye alinitambulisha kabisa kwamba yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya Namakuku. Kwa hiyo kwa maelezo hayo mimi nikafurahishwa kwamba vitabu hivi vinachukuliwa na mwalimu mkuu ambaye ni mtaalamu wa usomaji. Kwa hiyo nilimruhusu achukue vile vitabu, akaenda navyo kule katika wodi ya hospitali. Baada ya wiki, yule mgonjwa ambaye alikuwa anamuuguza Bwana Swalehe Mbonde akapata nafuu. Hivyo aliruhusiwa kwenda Namakuku pamoja na yule mgonjwa. Ndipo tukapanga kwamba tuweze kumtembelea kwenye kule Namakuku kwenye shule yao. Safari ile tulikuwa mimi na Athumani Aliungele pamoja na Bwana Yusufu Moto pamoja na Bwana Yusuf Selemani Ngarombe. Tulifika kwenye shule ya Namakuku, tukamkuta mwalimu Mbonde akatupokea vizuri. Ndipo tukaanza sasa kumweleza juu ya jamati hii. Kwa ujumla tulikaa naye pale kama siku tatu kumweleza madhumuni ya jumuiya hii na yeye anatakiwa afanye nini, na moja kwa moja hata habari za sala tulianza naye kusali pale pale. Ndipo Bwana Swalehe Mbonde natumaini katika safari hii akajiunga na jamati ya Ahmadiyya. Kwa hiyo kwa historia fupi juu ya Bwana Mbonde naona niishie hapo ili yeye mwenyewe sasa aweze kuendelea.
Asante kwa historia hiyo fupi. Na madam tunaye mtu mwenyewe ambaye ndio husika aliyezungumziwa juu ya hayo yote yaliyosikika. Kwa hivyo pia nimpe nafasi ili aweze kuelezea na yeye jinsi gani alivyokutana na wewe na kisha akaweza kupokea hii jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya na kisha akafanikiwa kuhamia katika kijiji hiki ambacho leo tupo, yani cha Nahukahuka, na kuianzisha hii jamaati ya Ahmadiyya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nashukuru kupata fursa hii ili niweze kudurusi kidogo kwanza maisha yangu. Na mimi kwanza nikutajieni jina, naitwa Swalehe Salim Mbonde, na hapa nina Jamaati, iko katika wilaya ya Lindi vijijini, zoni ya Mtwara. Umri wangu ni kwamba nilizaliwa mwaka 1945 huko sehemu za Mbonde na wala vijijini katika mkoa wa Mtwara. Elimu yangu ni kuwa nilianza shule ya msingi mwaka na 56 hadi mwaka na 59. Alafu middle school, wakati ule kulikuwa na kipindi kinaitwa middle school kuanzia la 5 hadi la 8. Hii ilikuwa mwaka na 60 hadi mwaka na 64. Alafu secondary school ilikuwa mwaka 65 hadi mwaka na 68. Alafu baada ya hapo National Service nilikwenda kwa mwaka mmoja tu, mwaka 1969. Nikarudi nikaenda Teachers College ya Songea, wakati huo ilikuwa inaitwa Peramiho, mwaka 1970. Sisi kozi yetu ilikuwa mwaka mmoja tu na tulikuwa tunasomea walimu wa grade A. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo niliajiriwa Ni wilaya ya Mbinga, sehemu za Mbamba Bay. Nami niliajiriwa mwaka na 79 Novemba tarehe 15. Maisha ya kazini kuanzia 1970 hadi miaka 1999 nilipostaafu kama mratibu wa elimu kata mwezi Juni. Mwaka na 76 nikahamishiwa katika shule ya msingi na Makuku. Nililazimika kwenda Nachingwea kwenda kumuuguza shemeji yangu, ndugu yake mke wangu. Yeye alikuwa amepatwa na homa ya malaria, na kwa hali hiyo ilitakiwa twende kule, na alipopimwa ikaonekana anatakiwa alazwe. Na kumbe hii fursa ilikuwa kama iliyopangwa na Mwenyezi Mungu ili nipate kuonana na watu wanaofuata dini ya kweli. Maana katika kulazwa niliweza kuwashuhudia kila siku asubuhi baada ya sala alfajr, mchana baada ya sala ya dhuhur na jioni baada ya sala ya maghrib, kwamba kuna watu waliokuwa hawakosekani kupita pale wakikagua na kuwafariji wagonjwa. Basi watu hawa niliwashuhudia vile vile wakitembeza vitabu vya dini ya Kiislamu. Kwa kuwa mgonjwa wangu alikuwa mahututi sana na sikuwa nafahamu kama atasalimika, basi siku moja walipopita wakiwatazama wale wagonjwa, ambaye mmoja wapo alikuwa ni mgonjwa wangu mimi niliyekuwa namsimamia mimi, nikawaomba nivitazame vile vitabu. Nikagundua kwamba ni vitabu vya dini ya Kiislamu. Alafu nilifurahishwa kitu kimoja, kwamba vitabu vile vilielezwa kwa lugha ninayoielewa ambayo ni Kiswahili. Pale hospitali ilikuwa mimi na mgonjwa wangu na mke wangu. Basi nilivinunua vile vitabu, tuseme niliviazima kwanza vile vitabu ili niweze kutumia wakati ule wa kungojea mgonjwa wangu kwa kusoma, kwa kuwa mimi nilikuwa napenda sana kusoma soma kama ninavyopenda hadi sasa. Basi vikanifurahisha sana. Baadaye baada ya muda wa wiki mbili hivi yule mgonjwa akapata afueni. Lakini mimi sasa nilivutika vibaya sana na vile vitabu. Nilipata athari kubwa sana kwa jinsi nilivyo baada ya kuvisoma, maana vitabu vyenyewe vilikuwa mjadala baina ya Sheikh na Padri, kitabu cha sala, Yesu kafia wapi, na maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitabu kingine kilikuwa Sanda ya Yesu. Sasa vitabu hivi nilivisoma kwa haraka sana, kwa sababu kila nikisoma sentensi moja napenda nisome nayofuata haraka haraka sana. Kabla sijaondoka niliona nao wale wenyeji wetu ambao ni Sheikh Yusuf Daudi Moto, Mwalimu Athmani Ongele, Bwana Ngalombe na Kalindima. Hawa watu walikuwa ndio waliokuwa wanakuja kuja mara kwa mara pale kuja kutufariji fariji na kutupa moyo. Niliwaomba hawa kama ningeweza kujifunza dini zaidi. Kwanza nilitamani nifunzwe kusoma Kiarabu na Qur'an ili nipate kuongeza maarifa yangu ya dini. Wale hawakuniletea tatizo, badala yake walisema basi kwanza tukakuonyeshe tunakokaa ambako ni ofisini kwetu, alafu baadaye tutakuambia tunakuja lini. Kwa bahati mzuri sana Ndipo akapangiwa Mwalimu Othman Ongele aliye kushoto kwangu ili aje na Makuku kuja kunipa ile elimu niliyohitaji. Ndivyo ikawa hivi, na ilianza siku ya Ijumaa iliyofuata. Basi alifanya hivi siku ya Ijumaa majira ya saa 10 alikuwa anafika pale nyumbani, akawa ananipa mafundisho na alikuwa anarudi siku ya Jumapili. Na hii siku utaratibu wa namna hii aliufanya safari 4 tu. Kwa hiyo jumla ni kama siku 12 ambayo ni takriban ni kama wiki moja tu. Basi baadaye nikazidi kupewa vitabu vingine, na niligundua kwamba kila kitabu cha Jumuiya Ahmadiyya kinapendeza, kinavutia kwa sababu kimejaa ukweli. Basi baadaye nikapewa taarifa kwamba kutakuwa na mgeni ambaye alisafirishwa kwenda Pakistan kwenda kusomea maarifa ya dini zaidi, naye ni Sheikh Ahmad Daudi Moto ambaye alikwenda Pakistani mwaka na 67 na akarudi mwaka ule mwaka na 83. Hapo nilipangiwa mhadhara wa kwanza, na ndio ulikuwa mhadhara mkubwa kabisa niliopata mimi kushuhudia. Mhadhara huu ulikusanya vijiji vitatu: kijiji cha Nahukahuka, kijiji cha Namakuku, kijiji cha Chienjere na Mibure. Vyote hivi katika barabara njia ya mkato kutoka Nandagara kwenda Nachingwea, na walijaa sana. Alafu waliarifiwa watu muhimu kama vile mashehe, na pia waliarifiwa watu muhimu kama vile walokole. Tena walokole walikuwa wanatoka Nachingwea pamoja na Wasabato. Nia yao wote hawa mashehe hao wa Kisuni pamoja na hawa walokole, nia yao ni kutuponda ponda, na walijidhani kama wana elimu sana. Basi siku ile ilikuwa siku ya Ijumaa, asubuhi yake yakaanza mahubiri. Ilikuwa Jumamosi hiyo. Hapo nikashuhudia utukufu wa Mwenyezi Mungu unavyoweza kufanya kazi, ukalainisha watu na kuwaogofya wengine wakakimbia. Mashehe wengi wa Kisuni walikimbia kwa kinyemela, walionekana hawapo tu, lakini walikuwa mashehe wengi kwelikweli. Wakajitokeza walokole na mapadri wao, hao wenyewe wanaoita wachungaji. Basi na wao wakajitahidi walivyofanya, lakini na wao pia walisema kwamba baadhi ya vifaa walivisahau Kenya kwa sababu mhubiri wao alikuwa ametoka Kenya. Sasa wote walikuwa wamewakimbia mashehe wa Kihamadia, wakabakia wao peke yao wanaendelea kuhubiri dini iliyo sahihi ya Islam. Mhadhara ulikuwa siku mbili, ile Jumamosi na Jumapili. Wakati huo mimi nilikuwa bado sijajiunga. Shughuli zote zilikuwa zinafanya kama maandalizi. Lakini siku ya Jumapili hakuna shehe aliyekuja tena kwenye mhadhara, wala wale walokole hawakujitokeza tena. Siku ile ndio baada ya mahubiri na maelezo mengi wakauliza swali, aliyeelewa ni nani? Ameelewa ambaye anaweza kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Wengine waliogopa mashehe wao, maana walipotoka pale Walitoka na vitisho vitisho kidogo kidogo siku iliyotangulia. Mimi sasa na mke wangu ndio tukatangaza kwamba tuko tayari kujiunga. Mimi nilijisikia kama bwana au mume wa mtu, lakini mke wangu ni binti wa shehe wa wilaya ya Liwale, wakati ule ikiwa tarafa ndogo. Yeye alikuwa wa shehe Al-Kadiria. Basi nikamwambia isingefaa kwanza ajiunge, lakini yeye alinikatalia akasema, mimi nimesikiliza mafundisho hayo tangu mwanzo mpaka sasa hivi kama ulivyosikiliza wewe, ninafahamu ubaya, ninafahamu uzuri. Kwa hiyo nimeona yote haya ni mazuri na sina sababu ya kuwa nisijiunge sasa hivi. Kwa hiyo tukawa tumejiunga wote pamoja, mimi na mke wangu siku ile. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nimejiunga na Ahmadiyya kwa msaada wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Wanachingwea wakati ule, kwa uongozi mzuri wa Maalim Asmani Ongele kushoto kwangu.